Bana, mambo vipi Mtanzania, mambo vipi Mwanaafrika Mashariki na Kati, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, ndio nahodha kwa nyakati nyingine tena, niko naye Dominic Salamba, mtaalam kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu, na hapa tunakwenda kupiga pale pale kwenyewe. Young Africans hatimaye wamemalizana na kijana hatari kweli kweli, unakwenda kumsikia ni nani. Cha kufanya ungana nasi tu sako kwa bako, ili uendelee kuselelea matangazo jadidi kweli kweli, yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Banko. Bana, Banko ni wazalishaji na wasambazaji wa magodoro aina yote, yanapatikana pia kwa gharama nafuu kuanzia Banko Royal, Victoria, Arusha Deluxe, lakini bila kusahau Super Banko. Yote haya yanapatikana kwa Kitonga kama utaamua kuja kwenye maonyesho ya Sabasaba. Ukipita kwenye barabara ya biashara jengo namba E40 utapata godoro lako kwa bei ya punguzo ya asilimia 15, lakini utapata mto bure pamoja na handbag bure. Unasubiri nini? Kazi ishie kwako tu, lakini sisi tuko tayari kukupatia zawadi kutoka Banko, na ndio maana tunasema Banko best quality mattress. Brother Domi, uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Yes.
Ndio.
Naona leo umeamka ukiwa na tabasamu, umependeza kweli kweli, hauna uchovu. Nafikiri ni kwa sababu ya magodoro ya Banko.
Unapokuwa unatumia magodoro ya Banko siku zote unakuwa unajisikia vizuri, unaamka ukiwa na nguvu.
Yes. Okay.
Sasa kwamba Banko ndio rafiki wa maisha, kwa sababu yupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata usingizi, usingizi ambao unafanya mtu ukiamka unakuwa hauna uchovu, lakini pia unakwenda kukuondolea maumivu yote, whether ni ya mgongo, ya shingo na kichwa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa watu wote kipindi hiki cha sikukuu, hasa kwenye mdogo wa Sabasaba, wanatakiwa wafike hapa ili kuja kupata kile ambacho kipo bora, na uzuri wake wana magodoro ya tofauti tofauti kutokana na mahitaji yako.
Yeah. Yes.
Unaweza ukachukua Banko Royal, unaweza ukachukua Arusha Deluxe, unaweza ukachukua Super Banko, bila kusahau Victoria, miongoni mwa magodoro bora kwa kutokea.
Okay. Ndio. Okay. Bana Salamba, tusipoteze muda tuingie kwenye kile ambacho kimefanya tukutane, lakini taarifa kubwa zaidi bana, watu mnasiri sana mjini. Offen Chikola kumbe ni mwananchi bwana.
Nafikiri issue ya Chikola nilishawahi kuigusia huko nyuma baada tu ya Yanga kuweza kuadhibiwa na ile mechi dhidi ya Tabora 3-1, tayari watu wa Yanga wakaanza kumfuatilia kutokana na ubora ambao alikuwa ameuonyesha.
Yeah.
Kwa hiyo from there ndio ilikuwa ndio turning point yake, na Yanga walimfuatilia na ndili ambayo ilikamilika muda mrefu uliopita, lakini Yanga wakawa bado hawajaitangaza, na baadaye tuweza kuona kuna baadhi ya timu kama Simba na timu nyingine zilikuwa zikimnyatia, lakini kumbe Yanga tayari walikuwa washafunga naye mahesabu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo Chikola ni mwananchi ambaye atakwenda kutumikia msimu wa 2025 2026.
Okay.
Yeah.
Bana, Offen Chikola binafsi wanaona je, ni mchezaji sahihi kama atasajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Afrika? Kwa sababu Young Africans eneo ambalo anacheza Chikola wako wachezaji wengi mno.
Uzuri ni kwamba unapomzungumzia Chikola ni mchezaji ambaye unaweza kumtumia katika maeneo yote matatu pale mbele, kwa maana anaweza akatokea pembeni kulia, akatokea kushoto, lakini pia anaweza kutokea katikati. Na kuzingatia kwamba Yanga wamekosa kuwa na watu wengi ambao wanatokea pembeni.
Yeah.
Ukiangalia mpaka sasa mchezaji ambaye amekuwa ana ubora katika maeneo hayo kidogo, unaweza ukamzungumzia, wakati mwingine anakuwa anakaa Pacome, wakati mwingine anakaa Maxi. Kwa hiyo wanatafuta pate mtu ambaye atakuwa yuko ni yani much more inverted, kwa maana kwamba yule anatumia mguu wa kushoto lakini anaweza kutokea wapi? Kulia. Na mpira wa sasa kama nilivyokuambia ni mpira ambao kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba unatengeneza umiliki katika mchezo, lakini jambo la pili kuhakikisha kwamba unaweza kuzuia kwa kushambulia.
Kulia, okay. Yeah.
Kwa hiyo Yanga wanachokifanya ni kutengeneza squad ambayo itakwenda kutengeneza uwiano baina ya kulinda na kushambulia wakati wote.
Okay. Offen Chikola ni Mtanzania na anakwenda kusajiliwa na Young Africans. Kila kitu kimekamilika. Nataka tu nisikie kutoka kwako, japokuwa tumezungumza kwa mazuri kwamba mambo yote yatakuwa vizuri, ataingia kwenye mfumo na vitu kama hivyo. Unaiona nafasi yake mara kwa mara, ama naye ndio yule mchezaji atakayekuwa kwamba anafika pale anasubiri mtu aumie? Sababu wako wachezaji kama hao walisajiliwa, lakini waliishia kukaa benchi na mwisho wa siku kutolewa kwa mikopo, na walikotoka walifanya vizuri zaidi. Salamba.
Nafikiri kitu cha kwanza ni mentality. Yaani mchezaji kupata nafasi mpaka timu inakuhitaji, maana yake wamekuona kwamba kuna kitu ambacho unaweza ukaofa kwenye timu yao.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kwenda kuonyesha zaidi ya kile ambacho unacho, ukireflect na kundi la watu ambao unakwenda kukutana nao.
Okay.
Mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, hauchezwi ndani, kwa kwamba mnakuwa wote kwenye training session, mpo kwenye mazoezi.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mwalimu anachokiangalia yeye, anaangalia nani ambaye anaweza kumiti matakwa ya kimfumo ambao anakwenda kuutumia.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wote ambao wanasajiliwa, kila mmoja anakuwa na nafasi.
Okay.
Unaweza ukasajiliwa ikiwa kama ni second choice kwenye nafasi fulani, lakini ukaenda kwenda kwa prove wrong watu pale.
Yeah.
Wakati Yanga wanamchukua Ibrahim Bacca, hakuna ambaye tegemea angeweza kufika na kuja kubomoa ukuta kati yake wa Dickson Job na Mwamnyeto.
Ni kweli. Yeah, ni kweli.
Walijua anakwenda kuwa ni backup ya Mwamnyeto na Dickson Job, lakini amekwenda akafanya bidii. Leo hii tunapozungumzia Unapozungumzia ukuta wa Yanga lazima umzungumzie Bacca na Job.
Yeah.
Maana yake ni kwamba ameenda, amefanya kazi, ameweza kuclick.
Yes.
Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wote ambao wanasajiliwa, whether ni mzawa au ni kutoka nje, kitakachokufanya upate nafasi sio historia ya kule ulikotoka. Historia ulikotoka au takwimu zako zinakufanya uweze kusajiliwa tu, zinaishia pale. Yaani tunakusajili kutokana na takwimu zake.
Sawa. Yes.
Ukishafika pale, manake bidii yako kwenye uwanja wa mazoezi ndio kitu ambacho kukupatia nafasi. Kwa hiyo ukitoka ukiamini kwamba ulikuwa kwenye first level ulikotokea, ukafika ukaamini uendelee, hapana. Ile inakusaidia tu wewe kukupa mazingira ya kuweza kuwavutia matajiri na kuweza kusajili. Kwa hiyo naamini yoyote ambaye anasajiliwa ikiwa pamoja na Offen Chikola wa nafasi sawa kama ambayo anayo Mzize, ana nafasi sawa kama anayo Dube, ana nafasi sawa kama anayo Max na wachezaji wengine. Kwa hiyo ni yeye tu kwenda kuofa kile ambacho mwalimu anakihitaji.
Yote kwa yote, jicho lako la kiufundi linaona Chikola na mahitaji na Yanga na Yanga na mahitaji na Chikola.
Wote wanahitajiana. Kwa nini? Kwa sababu ni kijana ambaye anaweza kufiti kwenye mfumo wa Yanga. Kwanza ana energy. Energy ni mtu ambaye unajua Yanga ni timu ambayo inacheza mpira wakati wote, yani wanacheza kwenye intensity ya ile juu dakika 90. Kwa hiyo anataka mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kukimbia, lakini pia kwa jinsi nilivyomuona hata kuna wakati unaweza ukamtumia kama mlinzi wa kushoto kutokana na kile ambacho ameweza kutoa.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo naamini kwamba kwa namna ambavyo Yanga alivyocheza na yeye jinsi alivyo na uthubutu wake, ana nafasi ya kuweza kupata namba, ni yeye tu kwenda kuprove kile ambacho Yanga kilimfanya aweze kumsajili.
Bwana Dominic Salamba, mimi nikushukuru sana. Hiki ndicho ambacho kilifanya tuzungumze nyakati hizi na umekizungumza kwa undani zaidi. Nafikiri bado taarifa za usajili ziko nyingi kweli kweli. Punde si punde, Waswahili wanasema tutakuja kumtazama kocha mwingine, manake tulitoa taarifa za kocha, lakini kuna nyingine zinagonga besela zinarudi ndani.
Bila wasiwasi, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwapatia kitu ambacho kipo bora.
Yeah.
Tunawapatia mchakato mzima kwenye kila hatua. Kwa hiyo kama watu wanakuwa wameanza kutaka kusajili, tutawapatia asilimia ngapi na mpaka wakati wa mwisho.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo tunachokizungumza huko sahihi kabisa.
Bana, mimi nikushukuru sana Salamba.
Karibu tena.
Bana, ni Dominic Salamba huyo, umepata kumsikia akizungumza mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi akielezea namna Offen Chikola alipomalizana na klabu ya Yanga. Tunaweza kusema deal done. Sasa Chikola ni mwananchi. Chikola ni mchezaji wa Yanga kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Mimi naitwa MC Cisco, endelea pia kuwa nasi kwa sababu kila wakati tunaendelea kukupa taarifa bora za michezo na burudani. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Itosha kusema waila lika maasalam. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.